Baada ya kushindwa kumpata demu akaenda kumsimulia rafiki yake Anya. Anya akawa anacheka tu. Aba akasema usicheke, eti sio utani, nilimfuata nikamwambia kabisa mambo mrembo, wewe ni mzuri. Alikuwa amevaa kisketi fulani hivi kifupi na kitopu. Yaani alikuwa mrembo balaa. Anya akasema sawa, kwa hiyo jina lake nani sasa? Aba akasema sikumuuliza jina. Anya akacheka kisha akasema yaani hujamuuliza hata jina alafu unasema eti uliongea naye. Ulitakiwa useme mambo, samahani mimi naitwa Aba, niweze kukujua jina lako nini tafadhali, napenda unavyozungumza. Aba akasema lakini mimi nilifanya yote, nikamuuliza kabisa kama anakaa maeneo hayo, lakini hakushindwa kabisa kunielewa. Anya akasema we kwanza weka vizuri mfuko wako, yani tafuta pesa alafu ukishapata tu wewe niambie ili tuweze kumtoa out eti. Baadaye ikabidi watoke bwana na kwenda kumvizia yule demu sehemu ambayo alikuwa amekutana naye mara ya kwanza. Akajua tu huyu lazima atarudi kwa mara ya pili, atapita tu hii njia. Kwa hiyo akamvizia bwana, wakamuona. Sasa ikabidi Anya amfuate yule mrembo bwana, akasaundishe bwana kwa niaba ya Aba. Sasa wazee, chukueni kodi hapa. Anya akasema samahani, unanitambua? Mrembo akasema hapana. Anya akasema hata ukiniangalia vizuri hivi sura haiji, picha haiji. Mrembo akakataa kabisa kwamba mimi sikufahamu. Anya akasema sawa, jina langu ni Anya, naweza kujua jina lako tafadhali? Mrembo akasema naitwa Lucinda. Wow, jina zuri, mimi naomba nikuite Lucy. Unaonaje mrembo? Mrembo akasema sawa, hamna shida. Anya akasema sawa Lucy, ninaweza kupata muda wa kuongea na wewe kidogo, tuzungumze kuhusu biashara ambayo itaweza kukulipa wewe na mimi pia itanilipa. Binti akasema biashara ambayo itanilipa na wewe ikulipe? Biashara gani hiyo? Mimi niko tayari kama ni issue ya pesa. Basi Anya akasema sawa, twende. Wakatoka bwana kwenda kuzungumza pembeni, huku kwa Aba na washangaa tu anaangalia mshikaji kachukua kilaini laini hivi. Sasa baadaye Anya yuko na Aba, ameamua kumletea demu ndani, anataka mshikaji wake amalize kila kitu. Si unajua tena Aba ni muoga. Sasa anamwambia kama unaogopa, yeye aende apige kinywaji kisha amalize. Anamsogelea tu bidada, anamshikashika mabega nini, mambo yanaanza hivyo tu. Na wakati huo TV inakuwa inawaka eti. Anzia hapo hapo tu kumuuliza vipi vi maswali fulani hivi, umeionaje movie na nini. Akaelewa bwana Aba, akaamua kumwaga mshikaji Anya pale na kwenda kupiga show bwana kwa yule bidada. Kweli bwana, pisi imetulia kwenye sofa ina cheki zake, sio taarifa habari. Akafika akakaa bwana Aba kwenye sofa, vinywaji vikaja pale. Aba akachukua kinywaji na bibi dada akachukua kinywaji pale. Sasa anashindwa kuongea, anaishia tu kumshika kwa uoga fulani hivi mrembo mgongoni. Bibi anashangaa tu, huyu vipi, mbona anazembea, simuelewi, mbona afunguki? Anya akawa anajisemesha eti, oh vipi, umependa unachotazama au nikubadilishie? Bibi akasema hamna, hamna shida. Baada ya hapo ukimya ukaendelea. Akakaa we, kimya kikapita. Aba akawa anatamani tena amshike mtoto bega, ila anaogopa. Bidada akasema unaweza kubadilisha ukaweka hata movie au nyimbo hivi, maana walikuwa wanaangalia zile taarifa habari. Aba ikabidi aanze kutafuta remote iko wapi. Ikabidi tu amwambie tu bidada kwamba remote, najaribu kuangalia remote hapa haipo. Bidada akasema sawa, nitaendelea kuangalia hiki hiki nachokiangalia taarifa habari. Ukimya ukaendelea bana. Aba akaendelea kushika kwa wiziwizi, alafu anajikausha. Bidada akaona hapa hamna cha maana, ikabidi tu amgeukie akamwambia vipi, uko sawa? Aba akasema hey, niko sawa tu, mimi niko fresh. Bidada akasema nimependa lips zako. Aba akasema oh, mimi za kwangu, asante. Bidada akasema natumai hujakasirika. Aba akasema hawa mimi wala yani, niko poa, wewe kuwa huru tu. Bidada akasema basi nibusu. Aba akashtuka, nikubusu? Bidada akaona huyo ananiletea masiara, hakutaka hata kuchelewesha, ikabidi tu ampige busu zito Aba pale, mambo yakajipa bana. Baadaye huku Anya kazi imeenda vizuri, akampa bidada chake, kisha akamuuliza hivi, ulimwambia kuhusu siku yako kuzaliwa? Bidada akasema ndio, lakini nilikuwa naogopa yani kwa sababu siku yangu ya kuzaliwa ilikuwa mwezi uliopita. Anya akasema hakuna shida, imradi tu anakubali kile ninachomwambia. Yani kumbe Anya anataka kumtumia huyu rafiki yake kupitia huyu mwanamke kwa Aba ili tu aingize pesa. Kwa hiyo anamshawishi bidada amdanganye mwamba kwamba anazaliwa siku inayofuata, yani kuna birthday yake. Si unajua mambo ya birthday nini, kwa anahitaji party. Wanataka wafanye bonge moja la party, bonge moja la sherehe itakayogharimu kama 300,000 hivi naira. Bidada anasema 300,000 zote hizo, si bora tungekuwa 100,000. Atapata wapi hizo pesa eti? Anya akasema kwa hiyo hizi pesa alizipata wapi? Hadi unavyomuonea huruma. Hizi pesa alizokupa yeye amepata wapi? Navyosema tupige pesa, tupige pesa. Wewe shauri yako. Bidada akasema, we yule ni mtu wako eti, rafiki yako kabisa. Ni mbona kuwa hivyo? Wewe ni kama unamkosea. Anya akasema sio mbaya.
Mimi ni mlaghai sio muongo nini? Basi fresh, tufanye hivi, tunapopata hela tutagawana, mimi nitachukua 100%, wewe utachukua 0%. Unaonaje? Bidada akasema we kwenye hela usije ukazungumza kabisa, tutagawana pasu kwa pasu, yani 50 kwa 50 kama tulivyokubaliana. Anya akasema sasa mimi nikajua hutaki pesa. Baadaye Anya akakutana na Aba, anamwambia kwamba hakikisha unatunza heshima yako kwa yule mwanamke kwa kumpa kila anachokitaka. Aba akasema nilikuwa nafikiria hilo na jinsi ya kupata pesa kwa baba yangu. Sasa nilikuwa nataka nitumie ile kofia ya kichawi kumibia zile pesa anazotaka kumlipa mkandarasi. Anya akauliza kwani benki analipa kiasi gani? Aba akasema ni kiasi kikubwa mno. Basi bwana, Anya akakubali bwana kumpatia kofia. Baadaye wakakutana Chobingo, Aba akiwa na ile kofia ya kichawi tayari kwenda kuiba pesa sehemu. Anya akamtakia kila la heri, akamwambia hakikisha unatoka na hizo pesa, yani usije ukazingua eti mzee, usije ukazingua kabisa yani. Kweli bwana, Aba akavaa ile kofia na kuyeyuka. Sasa kwenye hiyo nyumba alikopanga kuiba kulikuwa na mlinzi ambaye alikuwa getini. Mlinzi alikuwa zake anakula zake udongo, ugali wa maana wa kutosha. Akashtuka geti linafunguka lenyewe. Akaona hii, yani geti linafunguka bila mtu. Akasema hapa kuna kitu, subiri. Hawanijui hawa. Akaingia ndani, akatoka na chungu fulani hivi. Akikojolea, baada ya kukojoa ule mkojo, akanawa bwana usoni. Leo Aba kaingia choo cha kike. Mlinzi mwenyewe mshirikina akasema hapa sasa mkuje. Akaja mwenzie pale, anamuuliza vipi mbona unaongea peke yako? Mlinzi akasema we, kweka utulia kimya, we subiri, subiri niwaonyeshe. Si wanajileta, si wamejileta wenyewe, watanijua mimi ni nani. Aba akaingia ndani bwana. Nakwambia akamkuta mzee wa watu akiwa ana hesabu zake madola nini. Anapiga zake mahesabu yake anajua Akaingia akafungua draw kukagua hela. Akafungua draw ya kwanza akaangalia hamna kitu. Mzee akashtuka, mbona kama draw inafunguka hivi alafu hamna mtu. Aba akacheki tena draw ya pili akakuta kibunda. Kumbuka hapo haonekani, sisi tu pekee yetu ndo tunayemuona hapo. Akatoka na vile vibunda chapo. Sasa ile anatoka mzee akakutana na mlinzi. Mlinzi wacha amkimbize. Mlinzi anasema kamata, shika huyo chuma ulete. Nakwambia leo kakutana na chuma ulete live kabisa. Akamkimbiza. Wenzao nao walivyosikia hivyo chuma ulete tu yuko wapi mwizi? Wakasema waje waone huyo chuma ulete mubashara kabisa. Wakaja na mapanga. Watu yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Bahati nzuri bwana mlinzi akashikwa, sio alijua kwamba amekuwa na kichaa sijui nini. Aba akarudi bwana, akawa anamsimulia Anya, wote wakawa wanajiuliza sasa huyo mlinzi amemuonaje? Sasa unaambiwa Anya alimfuata yule bidada na kumpatia zile pesa bana. Akamwambia ameagizwa na Aba. Amepata kama na ila 100,000 hivi, ila inabidi atumie ile ila 50,000 tu kwenye sherehe yake. Wakaagana pale na kukutana kwenye party bana jioni. Bonge moja la party ilikuwa limeandaliwa, watu wanacheza muziki, wanaenjoy, wanakunywa, wanakula fresh yani. Aba akaona hii yani fresh yani. Sasa baada ya party bidada alilewa chaka, akaja na Anya hadi chumbani. Akajitupa yuko hoi kinoma yani. Aba akaona hii ndio fursa. Yani leo fulu kujipigia, fulu kuichapa tu hadi ichanganyikiwe. Akawa anapunguza mizigo ya nguo taratibu, huku akimshikashika taratibu hadi anafuraha kinoma. Akampandia bwana na kumbusu, huku anajichekelea tu. Leo anajisevia. Akampandia tena. Bidada akashtuka. Hi, we unataka kunibaka ama? Aba akashangaa akasema hapana. Bidada akasema yani kisa nimelewa unataka kunibaka? Alikasirika hadi akaondoka. Aba akabaki kashika mdomo, aamini kilichotokea. Yaani pesa zake ziende hivi hivi alafu kupiga na apigi. Ah, masiala hayo. Leo bwana babake Anya yuko kwa rafiki yake. Unaambiwa amemsubiri hadi kapitiwa na usingizi. Anakuja kushtuka muda umeenda kinoma. Anasema he, huyu mtu anamsubiri masaa 5 hadi tangu saa 2. Kwa sababu tu nataka mkopo wa shilingi 5,000 tu. Yaani kila akijaga anaambiwaga tu mara njoo wiki ijayo, mara njoo wiki 3 zijazo, mara sijui nini, mambo kibao yani anazungushwa. Akaja pale mfanyakazi anamwambia bwana kwamba mzee amesema kwamba haje tena wiki ile ijayo. Mzee akasema nini, wiki ijayo tena? Ikabidi tu aondoke zake kinyonge, maana atafanyaje sasa? Kila akija tajiri anamzungusha tu, anampa kalenda tu, kisa tu 5,000 mkopo. Huku kwa kina Anya kama kawaida, Aba kawa mzoefu, yani kuiba kwake kumekuwa kama jambo la kawaida. Wapo kwenye gari akashuka, akavaa kofia, akapotea. Sijui anaenda wapi tena kuiba. Yule dereva aliona bwana kile kitendo cha Aba kupotea. Ikabidi amuulize Anya, nini kile?
Anya akasema wewe huwezi elewa, wewe tulia tu kama ulivyo, anarudi hapa muda si mrefu. Kumbuka sasa, kumbe hao polisi kuna kipindi Aba alipitaga hapa na gari lake wakamzuia bwana, akamblock kabisa, akashindwa kuenda. Sasa yuko na hasira, akaja kulipiza kisasi. Unaambiwa aliwachezeshea kichapo polisi wote, piga sana, piga mno. Baadaye akarudi zake kwa mshikaji wake Anya, nakwambia yuko na furaha, lazima bwana nimelipiza kisasi. Yaani alimpiga balaa. Baadaye Aba akamwambia Anya, sasa kesho tufanyaje? Maana kesho mzee atamlipa yule mkandarasi zile pesa, kwa hiyo inabidi tumfate nyuma, akishalipwa tu. Anya akasema, uhakika hizo pesa kweli zitakuwepo? Aba akasema wewe ondoa shaka, enda kuhakikishia zile pesa zipo. Wewe cha kufanya akitoka tu unga naye, tumia ile kofia, chukua pesa, tuje tufanye mambo yetu. Huku kwa mzee bwana amelala na mwanae Anya, akaamka bwana, akasema nini hii? Ina maana sijafa? Akasema Mungu, nilitaka nife eti, kwa nini umeruhusu kuamka leo? Tena sasa hivi ni bora nife eti kuliko kuendelea kuishi. Mungu, nilisema niue, niue basi, niue hata sasa hivi. Akamgeukia Anya akasema, tazama huyu mpuuzi mjinga analala tu anajamba jamba tu hapa, hajui hata pesa zinatafutwaje. Kinachonipata mimi hajui kabisa. Kazi kuvaa tu haya makofia yake kipuuzi. Akachukua ile kofia na kuivaa bana. Akasema kabla sijafa, acha tu nikapige picha na hii kofia kwa mara ya mwisho. Sasa wakati anaiweka vizuri, si akapotea bana. Bakabaki peupe, akawa anajisemea, hey, Mungu wangu niko wapi hapa? Mbona mwili wangu sioni au ndio tayari nishakufa? Niko hai kweli au nimekufa Mungu? Au ndio umeshaniua? Au vipi? Akaivua bwana, ile kuivua akajiona mwili wake. Au nasiamini. Niko hai kweli? Sasa hiki ni nini hiki? Huyu mtoto kapata wapi kofia? Halo, mtaani lazima watanikoma. Akaivaa tena bana, akapotea pale. Pele limempata mkunaji. Alafu shoes limempata nani? Malizia mwenyewe. Sasa kitu cha kwanza baada ya kuivaa ile kofia na kupotea, akaenda kwa rafiki yake kumuibia pesa. Si unajua rafiki yake anamzingua kila siku, anampa kalenda tu. Alafu ana mahela kinoma, ni kama vile hataki kumsaidia. Sasa akataka aende akamuibie. Kumbe bwana rafiki yake naye alikuwa anapiga zake hesabu pale. Yuko na mipesa kibao anapiga zake hesabu. Sasa mara akashtuka kama vile kuna mtu kaingia alafu amuoni. Alafu mezani kulikuwa na vibunda kadhaa viko pale. Sasa ikabidi anyenyuke kuangalia ni nani. Sasa ile anageuka kurudi tena akakuta kibunda kimoja kimetoweka. Mzee akashangaa, hizi zimeenda wapi tena? Akaona hapa kuna namna, ikabidi atoke bwana. Alivyotoka tu mzee Anya akajitokeza bwana. Akachukua vibunda vilivyobaki, akaanza kwa tamaa yake, akajaza vibunda vyote kwenye nguo mpaka akashindwa sehemu nyingine wapi aziweke. Akajaza kinoma kisha akayeyuka. Kwa sababu kumbe mzee wake na Aba naye huyo hayo mambo anayajua kinoma, ni mshirikina. Akarudi na dawa, akamwagia kila pembe ya nyumba, akawa anamwagia kila sehemu. Mzee alishindwa kwenda popote, yani akanasa mpaka akaonekana. Akabaki tu kusema mimi sio mimi. Wakati huo huo ghafla Aba naye anakuja chumbani akachukua ile kofia aliyokuwa amevaa mzee akakimbia. Huku kwa Anya nakwambia ametafuta ile kofia mpaka kachoka, ajui imeenda wapi. Akaamua kwenda kwa kina Aba bwana, akakutana naye, anatoka mbio, anamuuliza wewe vipi? Aba anamwambia baba yako amekamatwa na baba yangu, alikuwa anataka kuiba pesa zake kwa kutumia hii kofia. Anya akauliza kivipi? Aba akasema hata sijui, ila amekamatwa huko ndani huko, yuko ndani huko. Hadi naanza kumuogopa baba yangu eti nahisi mzee naye atakuwa mshirikina huyo. Anya akasema una hakika baba yako hajaharibu hii kofia? Hebu lete niione bwana. Ikabidi aichukue ile kofia na kuivaa ile ajue iliyomo yamo, si ikawa mzee kashapiga juju kaharibu kabisa nguvu ya hiyo kofia. Akakuta bwana kofia inafanya kazi maana alipotea. Akasema basi fresh. Wakaondoka bana. Baadaye bana wakakutana baba na mwana, kikao cha familia. Mzee anasema unajua mimi ni baba yako, usingezaliwa bila mimi eti. Anya naye akasema ni mzee unakosea. Yaani bila wewe mimi ningezaliwa vizuri tu. Tena ningezaliwa kwenye familia ya kitajiri. Iwezekana uko Amazon na nini huko na ikawa naenda kutalii msituni. Mzee akasema hilo tu ndio unalojua. Nataka tu uniambie ulipata wapi ile kofia. Anya naye akamwambia na mimi nataka uniambie kwa nini ulienda kuiba. Kisha akaondoka. Sasa leo bana ndio ile siku ya mzee kukabidhiana pesa na mkandarasi. Anya akajificha kwenye gari huku wazee wanakuja bana, wakaagana pale. Bosi akapanda gari akasepa. Kufika nyumbani akaweka pesa juu ya meza kisha akatoka. Anya naye akajitokeza bana ili akague zile pesa.
Huku watajiri kafika sebuleni akawasha TV, kumbe bana kile chumba kina kamera. Yani akawa anamuona mubashara kabisa Anya akichukua zile hela na kuweka kwenye mfuko wake. Yani live bila chenga. Mzee akaona usinitania, akachukua simu na kuwapigia polisi. Akapiga simu polisi, polisi wakaja chapu bana. Wakaja na bunduki pale. Wakaanza kumtafuta Anya wamuone. Akamwambia mzee, si ulisema huku kuna mtu, mbona hayupo? Mzee akasema kweli niliona mtu hapa. Polisi akasema sasa yuko wapi? Mara ghafla aliyekuwa mlangoni akapigwa mtama akaanguka chini, mlango ukafunguliwa, Anya akasepa. Wacha waanze kumkimbiza sasa. Unadhani walimpata sasa? Tajiri ikabidi apeleke ile video kama ushahidi kwa polisi ili waweze kumtafuta huyo mwizi. Polisi wakasema sasa ulifunga mlango na akatoka mbele yenu. Huyu sio mzimu kweli? Hatuwezi dili na mizimu sisi. Mzee akasema huyu ni mtu kabisa, sio mzimu. Aliingia kinyemela. Aliingia kinyemela na kuniibia eti. Nyie mtafuteni tu. Basi bwana, polisi ikabidi wamwahidi mzee kwamba watafanya uchunguzi, wakijua kama huyo mtu kweli ni kweli yupo duniani basi watamshughulikia. Huku kwa mganga mwenye kofia yake na kwambia bado anaitafuta kofia yake kila mahali. Barabarani nako huku polisi wanafanya doria kumsaka Anya. Ikabidi watolewe kwenye gari, wana nao walikuwa ndo njia yao wanapitaga ili wakaguliwe. Huku anamuuliza Aba, nani kakupa gari? Aba anasema ni babangu alininunulia hilo. Sasa polisi ile kuangalia kwenye faili, polisi moja akaona sura ya Anya, akasema hey, hebu kamata wote hao. Anya kusikia hivyo akavaa kofia na kupotea, akamwacha Aba pale akikamatwa na polisi. Yeye akaja kuibukia vichakani ili amevua akimbie, kumbe wale vijana wa mganga bwana nao wamefika bwana maeneo hayo, wanaitafuta kofia. Baada ya kujua iko maeneo haya haya, wakawa wanaongea maneno fulani hivi kama wanafanya maombi hivi. Huku kwa Anya naye anakimbia ghafla, akasimama bana, akageuka alikokuwa anakimbia na kuanza kurudi mwenyewe kama vile zombi, yani kama vile kapigwa juju fulani hivi, sio akili yake. Akawa anarudi huko hajitambui, akafika hadi walipo wale washikaji wa mganga, nao kumuona akazidisha maombi. Unaambiwa Anya alifika hadi karibu yao akawa hajielewi, wakachukua kofia kisha naye wakambeba begani na kuondoka naye. Njiani wakakutana na polisi. Polisi nao walikuwa wanamtafuta Anya. Polisi wakawaungia wana washikaji kukimbia, ikabidi nao wasimame tu, maana polisi wenyewe wana bunduki. Wakawakamata wote, yani Anya na hao watu wake waganga na wote wote wakakamatwa pale wakatiwa ndani. Unaambiwa ikawa mwisho wa mzigo. Hebu niambie huu mzigo umeuonaje kwenye comment hapo. Bila shaka utakuwa umeenjoy sana, na mimi nichukue fursa hii kuwatakia mafansi zangu wote ambao mnashabikia, ambao mnatazama channel hii ya KingsonJR, heri ya mwaka mpya 2026. Na waahidi vitu vikali vinakuja, yani itakuwa bandika bandua, comedy za kutosha kabisa, movie kali bwana, zile za zamani huku ndo kwetu. Basi usiache kuitazama. Kama huja subscribe hakikisha unafanya hivyo, kwa sababu utakosa vitu vingi sana kama huja subscribe. Asante sana, nikutakie siku njema na mwaka mpya mwema. Bye.